Mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuwa endapo atachaguliwa katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu atajenga tawi la chuo cha biashara CBE wilayani Kilimanjaro ili kuongeza fursa za elimu na kukuza uchumi wa eneo hilo. Daktari Samia amesema hayo wakati akihutubia wananchi wilayani Moshi, huku akisema ataendeleza sera ya elimu bure na ujenzi wa vyuo vya VETA kila wilaya pamoja na kueleza miradi ya maji ikiwemo awamu ya pili ya Same Mwanga Korogwe, mradi wa Ziwa Chala Rombo utakao gharimu kiasi cha shilingi bilioni 9.8. Mwanahabari Christian Mahali anafafanua zaidi.
Mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuwa endapo atachaguliwa kuunda serikali baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 29 atajenga tawi la chuo cha biashara CBE wilayani Hai mkoani Kilimanjaro ili kuongeza fursa za elimu na kukuza uchumi wa eneo hilo. Daktari Samia ameyasema hayo katika kampeni ya ugombea urais mjini Moshi alipokuwa akihutubia wananchi, ambapo amesema kuwa ataendeleza sera ya elimu bure na ujenzi wa vyuo vya VETA kila wilaya.
Kwenye elimu yamesemwa mengi hapa, mbali na kuendelea na elimu bila malipo, kuendelea kujenga mashule, miundombinu ya mashule msingi na sekondari pamoja na VETA. Lakini kwa mkoa huu tutajenga kampasi ya chuo cha biashara CBE kule wilaya ya Hai, ambacho pamoja na kuleta karibu fursa za mafunzo ya elimu ya juu mkoani humo, chuo hiki pia kitaimarisha uchumi wa eneo kilichopo.
Pia Rais Samia ameelezea miradi ya maji ikiwemo awamu ya pili ya Same Mwanga Korogwe, mradi wa Ziwa Chala Rombo wa shilingi bilioni 9.8 na mradi wa maji Siha wenye thamani ya takriban bilioni 14 utakaohudumia vijiji 8.
Ndugu wananchi, kwenye maji ndugu zangu, mengi yamesemwa, lakini kubwa zaidi ni ule mradi wa Same Mwanga Korogwe ambao tumeukamilisha awamu ya kwanza, maji yameanza kupatikana, tunakwenda awamu ya pili kumaliza vijiji vya pembezoni ndani ya Same Mwanga pamoja kupeleka maji kwa majirani zao pale Korogwe, tunakwenda kumalizia. Lakini vile vile tumeendelea na miradi mingine ya maji ambapo katika wilaya ya Hai tumekamilisha mradi wa maji kutoka Uroki Bomang'ombe na Bomang'ombe Kikafu kwa gharama shilingi bilioni 3 milioni 390. Kule Rombo tunatekeleza mradi wa shilingi bilioni 9.8, karibu bilioni 10, kama alivyosema mgombea ubunge, kutoa maji Ziwa Chala na kwenda kwenye Rombo, lakini pia tutatumia maeneo yenye maji mserereko kuweza kupeleka maji kwa wananchi.
Christian Mahali, Dream Media.